Wa Katilu eneo la Lokichar, kaunti ya Turkana, ambapo walikutana na wakulima wanaotumia mfumo huo ama mbinu hiyo katika ekari 2,000 kukuza chakula. Kadhalika, wakulima hao wameelezea changamoto zao zikiwemo za usalama, miundo msingi, ukosefu wa daraja ya kuvukia mto Turkwel na pia ukosefu wa bajeti ya kutosha, kamati hiyo ikiahidi kushughulikia hilo kupitia seneti na pia kuhakikisha serikali kuu inasambaza mbolea hadi kaunti hiyo.
Mtendaji mkuu wa NIA ili kuweza kuja kuona miradi ya kilimo ambayo iko katika hii sehemu ambayo inaitwa Kitili. Ningetaka kusema ya kwamba kwanza nimeridhika kwa kuona jinsi ambavyo ukulima unafanyika tayari na uwezo ambao unaweza na pia ikizingatiwa vizuri na mradi uwekwe sawa zaidi na kuenezwa zaidi, kuko na uwezekano wa kutoa chakula kingi sana kutoka hii eneo la Turkana. Ya kwanza, kama sasa niko na wakulima ambao naona wamelima takriban ekari 16. Na sasa hii ukizunguka Kenya nzima, nadhani ni adimu sana kupata mahali ambapo kuna mahindi mbichi kama wao tumepata hapa siku ya leo. Lakini pia kuna mambo lazima izingatiwe na iangaliwe ili kuboresha zaidi ukulima katika eneo hili. Jambo la kwanza ni usalama katika eneo ambao mahindi inakuzwa zaidi. Kwa sababu tumetembea na ukiangalia ile ng'ambo ingine ya mto Turkwel na huku kuna kuanga na mitafaruku kila wakati. Na kwa hivyo hiyo ukosefu wa usalama pia inasababisha wakulima kushindwa kulima na kuzalisha venye inafaa kufanyika. Kwa sababu kama tunataka kuwe na usalama wa chakula, lazima tuangalie mambo hayo. Jambo la pili, lazima tukuje tufanye ushiriki wa umma na kushirikisha Wanaturkana wazawa katika kilimo, ili kuonyesha ya kwamba kilimo kinachofanyika hapa kinaweza pia kuwa na manufaa kubwa kwa wakazi, ili waweze pia kujua venye watavuka kutoka ufugaji na kwa kilimo cha chakula. Na njia moja kufanya hivyo ni kuhakikisha kwamba mazao yanayotoka sehemu hii lazima iwe na masoko ya kutosha ili wananchi waweze kupata pesa mifukoni. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, kuna uwezekano pia na kunafaa NIA na mashirika yote ambayo inahusika katika kilimo hapa wapewe.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ndo ambayo inatupeleka kwenye